Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ba'd. Ndugu Islam, karibuni hivi mulisikiliza nasaha zetu na tambihi yetu kwa ndugu yetu Sheikh Salim Barahiani wa Tanga. Kwa hakika muhadhara huu watu wengi sana waliupokea vizuri, lakini pia yuko mtu mmoja yeye aliona kwamba kwa nini muhadhara huu unaletwa katika sehemu hii ambayo kwamba yani katika group zetu huyu mtu hata hayumo. Lakini kuna mwingine yeye pia alileta comment zake katika TV yetu. Huyu yeye hana mushkila ya muhadhara, lakini mushkila wake ilikuwa ni yale mashairi ambayo kwamba yalikuwa yako mwanzo kabla yule muhadhara. Aliona haya mashairi kana kwamba yanamponda huyu Sheikh Salim. Kwa hivyo kidogo alikuwa na mtazamo mwingine kuhusu haya mashairi. Lakini mara zote inakuwa mtu hawezi kuhukumu kitu kwa uadilifu na vizuri mpaka awe na background, awe na khalfia, ajue sababu ni kwa nini kitu kile kimefanyika. Kwa hivyo huyu bwana yeye alitaka kujua, alihitaji kwanza ajue kwa nini mashairi yale yaliandikwa na yakasomwa. Angelijua basi asingeli laumu tena, bali pengine angeona kwamba pengine hata haya mashairi bado hajampa Bwana Salum haki yake kutokana na yale ambayo kwamba aliyasema. Sasa kwa sababu sisi hatupendi, kama tulivyokuambieni, policy yetu, sera yetu ni kwamba hatupendi haya mambo ya fujo fujo, wala hatupendi haya mambo ya kuwasema watu vibaya, ikawa ndio dini imekwisha kwetu sisi, hakuna kitu hicho. Kwa hivyo kwa nini tulitunga mashairi yale na tukasoma mashairi yale? Kwa nini? Leo napenda nikusomee barua ambayo kwamba aliitoa huyu shekhe Bwana Salum Barahiani wa Tanga wakati Sheikh Nuruddin Kishk alipokuja huko Omani kwa mara ile ya kwanza, na akapokewa sana kwa shangwe na akakirimiwa kama anavyostahiki, walillahi alhamdu, au pengine tuseme kama ilivyowezekana kumkirimu, na akapewa heshima yake vizuri. Kwa hivyo ni wajibu wake aliporudi kwamba ashukuru hilo, ndio wajibu wa Uislamu yani. Man lam yashkuri nnas lam yashkuri llah, mtu ambaye kwamba hakuwashukuru watu basi na Mungu pia mshukuru. Ni wajibu wake kafanya. Lakini mawahabi wengine wengi waliudhika kwamba waliona kwamba huyu kaja mji huu wa Omani, mji huu wa makhawariji, na karudi kawasifu kwamba ni watu wazuri. Kwa hivyo hilo liliwauma. Lakini wengine kuumia kwao ni kwamba wao hawakupata nafasi yao, nafasi ile, ndio maana kama kitu choyo yani. Kwa sababu kwanza huyu Bwana Salum alikuwa yeye mwenyewe kasahau kwamba alikuwa kenda akitoa mihadhara katika misikiti ya Kiibadhi kule Tanga, akaenda akitoa. Kwa nini akaenda naye kutoa mihadhara katika misikiti ya Kiibadhi ila hali ni misikiti ya makhawariji, sio Waislamu hiyo? Kwa nini akafanya hivyo? Misikiti ya watu wa bid'a. Basi watu wengine walipokosa maslahi yao tena, basi tena ndio ikageuka mambo yakawa kinyume chake. Watu siku zote wanakuwa wanaangalia watu ambao kwamba ni watu wa akhlaqi, watu wenye maneno mazuri, ndio ambao kwamba wanashirikiana nao. Kwa hivyo na nyinyi mkijirekebisha, hakuna ambaye kwamba atakutupeni.
Watu watashirikiana nyinyi tu, hakuna mushkila wote. Sasa kama nilivyokuambieni, je, kwa nini yaliandikwa mashairi yale? Napenda musikize barua ambayo ndio mkononi hapa nataka kuisoma ya Sheikh Salim Barahiani aliyoandika kupelekea vitengo vyao vyote na taasisi zao na redio zao. Bwana Salim anaandika hivi, barua yake naisoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ansar Muslim Youth Center, PO Box 1542, telephone 26 46 62 0, fax 26 47 0 74, Tanga, Tanzania. AMYCI au ni stroke, halafu AGZ halafu 38 1906, tarehe 17 mwezi wa kwanza 2019. Kwa yani anaidresiwa nani? Kwa Redio Ihsan FM, wakuu wa vitengo, mamudiri idara markazi kuu, mamudiri majimbo na matawi, Ansar Muslim Youth Center Tanzania. Ndugu viongozi wa maeneo na vitengo tajwa. Kasema vitengo tajwa, eh? Hakuna Kiswahili hicho, hicho ni Kiswahili cha kuundaunda tu watu mitaani au katika hivyo wanavyoita wenyewe vyuo vikuu. Hakuna Kiswahili kwa kawaida hakina adjective katika maneno yake mengi sana, isipokuwa adjective yake inaunganishwa na mwenye, yenye, yaliyo, iliyo, ndio Kiswahili fasaha yani. Hivyo wanavyoandika katika wanavyojitia sasa hivi kujua Kiswahili hawa watu wa taasisi na watu wa nini, watu wa vyuo vikuu, ni kuboresha Kiswahili tu. Hakuna Kiswahili, hakuna vitengo tajwa katika Kiswahili. Kuna vitengo vilivyotajwa. Kila lugha na mpango wake. Mzungu atasema hungry dog, lakini Mswahili aseme mbwa njaa, atasema mbwa mwenye njaa, mwenye. Ndio Kiswahili fasaha. Halafu anasema wasalum, assalamu alaikum wa rahmatullah. Halafu wakati hapa mahusiano barua hii akasema kwamba yahusu agizo la kutokumshirikisha Al-Akhi Nuruddin Kishk na kila mwenye mwelekeo wake katika shughuli za kidawa katika maeneo na vitengo vyote vya taasisi husika na utangulizi hapo juu. Hayo ndio maneno yake. Sasa sikilizeni vyombo habari zake katika barua yenyewe, anasema nini? Anasema baada ya kufuatilia kwa karibu mwenendo mzima wa kidawa unaofanywa na mtajwa hapo juu, tumegundua kwamba Al-Akh Nuruddin Kishk alivaa vazi la sunna kwa muda mrefu na kuendelea kumdhania dhana njema kwamba ni mwenzetu katika sunna, hata kufikia kumruhusu kutoa mihadhara na kuhutubia katika baadhi ya misikiti yetu na kutangaza mawaidha yake kupitia redio yetu na mitandao ya kijamii. Ila hivi sasa ameivua sunna rasmi kwa kudhihirisha kushirikiana kwake na watu wa bidaa, into bracket makhawairi. Yeye kakusudia kuandika makhawariji, lakini Mwenyezi Mungu alimjalia kalamu yake ikateleza. Kwa hivyo makhawairi hawa ni watu wa kheri sana, watu wa bidaa, lakini watu wa kheri sana hawa. Makhawairi hawa wana kheri sana wanafanya hawa, lakini watu wa bidaa. Watu wa bidaa hao ni nani? Anasema watu wa bidaa makhawairi, yani makhawariji wa kiibadhi. Si hivyo tu, sikilizeni sahabu anasema hapo. Anasema maneno ambayo kwamba anawakafirisha watu wanatoka katika Uislamu kabisa, alafu huku wakisema kwamba mimi si wakafirishi maibadhi. Anasema kwamba makhawairi wa kiibadhi maadui wa sunna, maadui wa sunna. Kwa hivyo kwa mujibu wa Bwana Salum Barahiani, maibadhi ni maadui wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa hivyo ni maadui wa Mtume. Maibadhi maadui wa Mtume ndio maana yake.
Na kwa hivyo si Waislamu, ni kama Abu Jahel na Abu Lahab. Sasa vipi tena utadai kwamba huwakufurishi maibadhi? Hii barua yako na saini yako na muhuri wa jumuiya yako na jina lako, na hii barua ipo zamani, wala hukuikanusha mwenyewe, imeenea mitandao yote ilipelekwa hii, na watu wakakujibu kila upande, mpaka masuni wenzako wakakujibu. Kwa hivyo anasema kwamba maibadhi ni maadui wa sunna. Umesikia hapo? Kwa hivyo wale ambao kwamba wanalaumu kwa wale mashairi, kwanza wafahamu hii background. Sisi kule hatukusema mambo kama hayo, hata hatukumfikisha huko yeye. Lakini yeye anatuambia kwamba sisi maadui wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu anaendelea anasema kuwakumbatia na kuwasifia sifa kemkem. Na Kiswahili sio kuwasifia, Kiswahili kuwasifu. Kusifia ni maana nyingine, kuwasifu maana nyingine. Kiswahili ni kuwasifu, sio kuwasifia. Kwa hivyo na kuwasifia, anasema mwenyewe kuwasifia sifa kemkem na kuwaaminisha Waislamu kwamba maibadhi ni watu wazuri na inafaa kushirikiana nao kidawa. Hayo ni makosa nani? Ya Sheikh Nuruddin Kishki. Anaendelea Bwana Salum anasema kutokana na tukio hili ambalo limemhuzunisha kila mtetezi wa sunna. Mtetezi wa sunna, Wahabi akikwambia sunna, maana yake Waislamu wote, kila Muislamu anafuata Qur'an na sunna, lakini yeye ana sunna yake special. Ni ipi? Mungu yuko mbingu, kakaa kwenye arshi. Mungu anabebwa na malaika wanne, mmoja na sura ya simba, mwingine na sura ya eagle, ndege yule, mwingine na sura ya mdudu kama paa hivi, na mwingine ndo na sura ya mtu. Wanabeba Mungu kakaa juu ya kiti chake. Ndio sunna hiyo, ambayo kwamba ukikataa wewe unakuwa wewe mtu wa bid'a. Mungu ana macho mawili, Mungu ana mikono, Mungu ana miguu miwili, lakini Mungu ndiye mmoja. Maana yake mwingine hakutajwa japokuwa anaulazimisha, lakini haupo. Yani mambo tele Mungu alikuwa nayo ambayo kwa maana kiumbe anayo yale yale, ukiyakataa hayo wewe ndio adui wa sunna. Kwa hivyo hiyo ndio, hao ndio watetezi wa sunna, eh? Watetezi wa sunna. Kwanza hiyo sunna tuhaifahamu. Haya maneno ambayo mnasema pia kwanza peke yake yanakutoa katika sunna. Mtume alikuwa anapozungumza na watu, anapowafahamisha, anatumia lugha nzuri, hatukani mtu. Nyeka zenu kutukana tu mpaka mimi mwenyewe anatukana matusi ya nguoni, anatukana ya nguoni hasa. Hata kuyataja mtu mbele ya mama yake na dada yake hawezi. Ndio maimamu wao, ndio sunna hiyo. Haya, tuendelee. Anasema vipi? Anasema Bwana Salum, kuanzia leo tarehe 17 mwezi wa kwanza 2019 ni marufuku kumkaribisha mtajwa katika moja ya maeneo na vitengo vya taasisi na kutokutangaza mawaidha yake yoyote katika redio Ihsan na mitandao, magrupu ya WhatsApp yaliyo chini ya taasisi. Zuio hili litaendelea hadi hapo mtajwa, yani Sheikh Kishki, atakaporudi katika njia ya haki kutengenea na kubainisha hadharani upotovu wa pote la maibadhi. Yani yeye lazima kwanza Kishki atubie na atangaze kwa uwazi kwamba hawa maibadhi ni wapotovu. Lakini kwanza hapa kama comment, tazameni huyu bwana anapojigonga, ndio kazi yake kujigonga. Anatoa mihadhara kadha wa kadha, anasema yeye hawakufurishi maibadhi. Huko nyuma akatoa klipu akasema kwamba maibadhi wana bid'a za kukufurisha. Hapa anatuambia kwamba maibadhi maadui wa sunna, kujigonga huko. Huko nyuma Kishki, kama unavyoona hapa tulikusomeni katika barua hii kwamba Kishki ameivua sunna, kwa hivyo yeye si mtu wa sunna tena, ni mtu wa bid'a na vile vile, ndio maana yake. Haya, klipu nyingine si karibuni, na mpaka atakapotangaza upya kwamba yeye maibadhi ni wapotovu, atakapotangaza hivyo. Sijui kwamba Kishki hilo lilitangaza, Lakini Kishki huyu huyu kaja tena Omani, si miaka mingi, kaja mara pili hapa Omani. Lakini hivi karibuni pia Bwana Salum katoa klipu nyingine akisema haiwezekani kumtoa Kishki katika jumla ya masalafi. Sasa vipi mtu huyu mbona ajigonga huku, kaivua sunna kaivua huku, haiwezi kumtoa katika salafi. Ni mtu ambaye kwamba anazungumza kitu hakifahamu. Kujigonga ndo kazi yake. Si katika hili tu, mpaka katika masala ya mwezi kama ulivyoona siku zote hapo mwezi unaandama katika nchi nyingi za dunia, unaandama Saudia, tunaambiwa unaandama, hauandami. Maana watu wote mafalaki ya dunia nzima wanathibitisha kwamba mwezi haupo, hauwezekani kuonekana kamwe. Mafalaki wote mpaka Saudia kwenyewe wanatoka katika vyombo vya habari kabisa. Mafalaki maklipi yao tunawaona Saudia wanasema kama mwezi haupo, impossible kuuona. Saudia wanatuambia mwezi umeandama. Lakini Bwana Salum anatangaza kule kama mwezi umeshaandama kwa sababu Saudia imetangaza. Na msimamo wake ni kwa mwezi ukiandama popote duniani, ndio msimamo wake. Haya, miaka karibuni mwezi umeandama Afrika Magharibi. Hawajataka kuufuata, maana yake si Saudia kule. Akatoa sababu zake zile zile ambazo kama zinatolewa siku zote ambazo kama anazikataa mara hii kazikubali mara ile, kwamba ikiwa mafalaki watathibitisha kwamba mwezi haiwezekani kuonekana, basi mwezi huo unakataliwa. Haya, mbona kule Saudia unafuata? Na kila siku mafalaki wanasema kama mwezi hauonekani, huku mara umeukataa kwa sababu mafalaki wamesema hivyo hivyo. Hawa si watu, hawa ni watu wa maslahi, ni watu wa maslahi tu basi ya kidunia, na washapoteza watu wengi sana, na watu wanaendelea kupotezwa na watu hawa. Kwa hivyo hii ndio barua yake ndugu Muislamu ambaye kama unasikiliza barua yake ambayo kwamba ilipelekea kutungwa yale mashairi. Yeye mwenyewe katukana matusi haya kwa maibadhi maadui wa sunna, maibadhi wapotovu, maibadhi makhawarij, maibadhi watu wa bid'a. Kama nilivyokuambia nikasahau kwamba yeye mwenyewe hiyo madhehebu yake imeanza miaka 200 na kitu huko, ikiwa anafuata Imam Ahmad bin Hanbal. Ibadhi wapo zama za masahaba na masahaba waliokubali. Manake Imam Jabir bin Zaid alikuwa anatangulizwa kutoa fatwa na masahaba wenyewe. Jabir bin Abdullah alikuwa anamtanguliza Jabir bin Zaid atoe fatwa. Abdullah bin Umar anamhusia Jabir bin Zaid kwamba toa, ukitoa wewe ni mufti wa Basra, ukitoa fatwa hakikisha kama umekwenda sawa sana sunna ya Mtume sallam. Huyo ni Jabir bin Zaid. Imamu wao wanasema kwamba imamu wao Ahmad bin Hanbal kaja miaka hiyo hakuna tena sahaba mmoja. Sasa nani mtu wa bid'a? Nani anajua sunna zaidi? Kwa hivyo hilo sio nataka kuzungumzia kwa leo, nataka kuzungumza ni hii barua, kwamba hii ndio barua ambayo kwamba ilipelekea sisi kufanya hivyo. Na mwisho hapa nasema Bwana Salim anasema Allah atuongoze sote katika njia iliyonyooka, wabillahi tawfiq. Halafu saini yake na jina lake Salim Barahiani, mudir markazi kuu, nakala kwa sehemu wanazotaka wenyewe. Kwa hivyo hiyo ndio barua yake iliyopelekea kutunga mashairi. Na kwa hivyo mimi naona mashairi yale yaendelee, na hapa leo pia patakuwa mashairi mengine inshallah, ambayo kwamba yatasomwa kwa mahadhi ya Kipemba. Kwa hivyo mashairi haya yaendelee inshallah. Msiwe wasiwasi kwamba hayo ni haki yake, kapewa haki yake Bwana Salum. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kusoma sikufahamu, kufahamu sikutenda, wangapi wamehitimu, ujinga umewatanda. Elimu yake Salumu kama mzigo na punda, ameshapigwa munda, Salumu amemewa. Dunia inageuka, wa chini juu hupanda, wa juu anaanguka, akawa hana pa kwenda. Msafi anachafuka na mchafu akadanda, ameshapigwa munda, Salumu amemewa.
Wa ghorofa aja chini, akaja kwenye kibanda, mwenye sauti ranini, mara hugeuka gonda, mwenye kamba kiunoni, kesho avaa mkanda, ameshapigwa munda, Salumu amemewa. Ndiyo suna ya Mungu, mwema watu humponda, wakamlia majungu, kila pembe humuwinda, mutakufa kwa machungu, sisi Allah tulinda, ameshapigwa munda, Salumu amemewa. Usicheze na ibadhi, hoja zao ni malanda, wawazidi kwa maudhi na matusi utashinda, ila yale yenye hadhi mbele yao utadunda, ameshapigwa munda, Salumu amemewa. Wakataba beti hizi kwao karibu na Junda, ndipo yalipo makazi kwenye Kendwa na Uwanda, kusafisha upuuzi mineno yo ilovunda, meshapigwa munda, Salumu amemewa.